Si mlisikia hiyo maneno? Ati Mr. Na mimi nikashangaa, nikashangaa sana, hata nikafikiria hao ni watu aina gani. Nikafikiria, sikupata jibu. I don't understand what kind of people are these. Kwa sababu mimi vile naelewa, si nimesema vile nilikuwa nimeelewa kazi yangu ya security. Kazi yangu ya security ni kuwa frontline. You lead from the front. Where the terrorists are, you go there with the officers. Where the bandits are, you go there with the officers. Sio kutoa amri ukiwa Nairobi. So kazi yangu kama naibu ya rais, kuna watu ati wananiambia ati kazi yangu ni kuwa mpinzani mkuu wa Rais William Ruto. Hiyo ni kazi ya deputy president? Si hiyo ni kazi ya leader of opposition? Si kupinga rais ni kazi ya mambo ya leader of opposition? Mimi ni mtu ya mkono, msaidizi mkuu wa Rais William Ruto kukuamua maendeleo ya Kirinyaga, masoko, barabara, stima na maji. Wale wengine wanataka kupigana na rais, waingie upinzani, wapigane na rais huko, si namna hiyo? Mwenyewe, yeye mwenyewe for 10 years, for how many years? Alikuwa yes man wa Uhuru Kenyatta. Hata hapa mwisho mwisho wakati kulikuwa na matatizo kidogo, yeye ananing'inia hapo, anamuita boss. Hata akisukumwa kidogo, anakatalia hapo, anasema "Yes sir." Leo ni rais ama si rais? Ni rais, si rais? Niendelee kusaidia William Ruto kukuamua maendeleo yetu, kahawa yetu ipate bei, majani chai ipate bei, tupate barabara, tupate maji na masoko. Nionyesheni kwa mikono wale wanasema nisaidie rais. Asante.